Dozen Selection.
Timu ya taifa ya Ufaransa iliwasili salama jiji la Paris ikitokea Qatar na kupokelewa kishujaa na wafanyakazi wa uwanja wa ndege pamoja na mashabiki. Kocha Didier na nahodha Hugo Lloris ndio walikuwa wa kwanza kushuka kutoka kwenye ndege hiyo ya shirika la ndege la Air France iliyokuwa ikizungukwa na waandishi wa habari wakiwemo wapiga picha na wengine. Akizungumzia mustakabali wake, uongozi wake, Didier amesema nina huzuni sana kwa ajili ya wachezaji na wafanyakazi. Nitakuwa na mkutano na rais wa shirikisho la soka mwanzoni mwaka ujao. Baada ya hapo mtajua nini kitakachoendelea. Kikosi hicho kilichukuliwa na basi maalum na kupelekwa mji ambao kilipokelewa rasmi nyumbani na mashabiki. Tazama umati ambao watu wengi wanashangazwa kwa kweli, na baada ya kufungwa na Argentina kwenye mikwaju ya penalti na kombe kwenda Argentina, lakini licha ya hivyo mashabiki wa Ufaransa wamezidi kuonyesha chachu na kikosi chao. Umati huo, watu wakipongeza na kupiga makofi kwa kuwapokea wachezaji wao kishujaa zaidi, kwa sababu wamepambana kiukweli licha ya kupiga mikwaju ya penalti, lakini wameonyesha uthubutu wa hali ya juu. Tazama moja kati ya clip ambayo tumekuletea.